Yes, alright. Hii ni Kashindeonline, mimi naitwa Eugen Peter, karibu sana. Polisi wameruhusu maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema. Nafikiri ni ujumbe ambao ameuchapisha katika mtandao wake wa kijamii. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeruhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika Januari 24 mwaka huu yafanyike. Amesema ya kwamba chama hicho leo kimefanya kikao na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, na amelipongeza jeshi la polisi kwa busara ambao wameifanya. Na hii ni taarifa ambayo inatoka Chadema. Bado taarifa kutoka jeshi la polisi hatujaipata. Kwa hiyo hatuwezi tukabalance moja kwa moja, lakini ndio hivyo, Chadema wanasema wamepewa kibali na jeshi la polisi kufanya maandamano ya amani. Wakati hayo yakiendelea, tumeona Mwanza umoja wa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wamewapinga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakisema ya kwamba maandamano hayana tija kwa taifa. Na wakati hayo yakiendelea, pia nimeona mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria Dr. Joseph Mhagama anasema ya kwamba wanachokifanya Chadema ni kuwavuruga Watanzania, maandamano hayaleti suluhu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya yote, maoni ambayo yanaendelea kutolewa? Ijapokuwa tunajua kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo kama mtu anaona ana nia, ana sababu ya kufanya hivyo kwa amani na kibali akakipata kutoka jeshi la polisi cha ulinzi na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, sheria zinaruhusu maandamano kufanyika. Umeona bana? Kwa hiyo maoni yanaendelea kutolewa, lakini na tupate nafasi ya kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria, Dr. Joseph Mhagama. Yeye anasema kwamba maandamano hayaleti suluhu.
Wanapofanya maandamano wakumbuke kwamba huyo Mbowe, Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu wake John Mnyika, makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu, hawa wote wamekuwa wabunge, wanajua utaratibu wa utungaji wa sheria. Miswada imeshatoka serikalini, ipo bungeni. Bunge ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria. Miswada serikali inapendekeza bungeni, bunge ndio linalotunga sheria. Hawa wote wamekuwa wabunge na wanajua huo utaratibu, na wanajua bunge halipokei maoni kiholela, linapokea kwa kuzingatia vikao. Wamekuja mbele ya kamati, wametoa maoni yao. Niliwatarajia wao kama viongozi wawaelekeze Watanzania kuhusu hatua hizi muhimu, kwamba baada ya kamati kupokea maoni, kamati inakaa kuyachambua, na ndicho ambacho kamati yangu imefanya. Imekaa imechambua maoni ya wadau wote wote waliotoa maoni, vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia, wote waliopata fursa ya kuja kutoa maoni. Kamati imeyachambua yote na tayari imeshatengeneza jedwali, imelipeleka serikalini. Serikali italitazama, itarudi kwenye kamati kwa majadiliano na makubaliano. Yale yatakayokubaliwa na serikali, serikali itafanya kitu tunaita italeta jedwali la marekebisho. Kwa hiyo watakuja na jedwali la marekebisho ambayo litaeleza kuhusu kifungu hiki, kuzingatia maoni ya wadau na maelekezo ya kamati, tumekibadilisha hivi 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 hivi. Hiyo ni namna moja ya kufanya. Kwa hiyo serikali itakuja na marekebisho ya sheria ya vifungu mbalimbali. Lakini pia kamati, kwa yale ambayo hawatakuwa kamati yetu haijafikia mwafaka na serikali, na yenyewe itatengeneza jedwali la marekebisho ambalo tutaenda nayo bungeni. Bunge lina wawakilishi wa Tanzania wote. Bunge ni la Watanzania. Kwa hiyo bunge hili sasa ndio litajadili kifungu kwa kifungu, kipi kipite, kipi kisipite, kwa mujibu wa maoni yaliyotolewa na wadau na maoni na maelekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao viongozi wenzangu wote, Mbowe, Lissu na Mheshimiwa Mnyika, wote wanajua huo utaratibu. Wanachokifanya sasa ni kuwa distract wa Tanzania, kuwavuruga wa Tanzania, kutaka kulivuruga bunge lisitekeleze wajibu wake wa kikatiba. Watanzania wameliamini bunge, bunge ni lilotengeneza sheria. Kwa hiyo ni kama hawa wenzetu wanataka kudharau maoni yote na viongozi wote waliotoka mbele ya kamati kutoa maoni yao.